Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kukamatwa kwa naibu katibu mkuu wake Amani Golugwa leo Jumamosi Novemba 8 mwaka 2025 majira ya asubuhi. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia inasema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kufahamisha umma kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limemkamata naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa leo Jumamosi tarehe 8 Novemba mwaka 2025 majira ya asubuhi. Mheshimiwa Golugwa anakuwa ni kiongozi mkuu wa Chadema watatu kushikiliwa na dola baada ya mwenyekiti Tundu Lissu na makamu mwenyekiti John Heche. Kukamatwa kwa naibu katibu mkuu kuna maanisha kwamba serikali imewacha nje viongozi wakuu watatu tu kati ya sita wa chama. Tunazo taarifa kuwa zoezi hili la kukamata viongozi na wanachama linaendelea mpaka ngazi ya chini na kuwalazimisha kukiri kuwa wameshiriki kuratibu maandamano. Tunaelewa kuwa serikali ina mpango wa kuwakamata na kuwapa kesi ya uhaini viongozi wetu ili chama kikose viongozi wa kukiendesha na kipoteze uelekeo. Tunapenda kuwahakikishia wanachama na watu wote wapenda demokrasia, haki na utawala wa sheria kuwa chama chetu kipo pamoja na umma wa Tanzania kwenye nyakati zote, ziwe za furaha, huzuni, majonzi ama mateso, kwenye mapambano ya kudai demokrasia kwenye taifa letu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, giza halijawahi kuishinda nuru, kwa pamoja tutashinda. Imetolewa leo Jumamosi tarehe 8 Novemba mwaka 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Hiyo ndiyo taarifa ya kwao Chadema ikieleza namna ambavyo viongozi wao wamekuwa wakikamatwa na jeshi la polisi.